Udhuru kweli, na pengine wamechelewa kusikia na mambo kama, lakini kuna wengine wanakwenda kwenye ile misiba yenye ulwa, yenye ladha. Sasa hii misiba midogo midogo kama hii, na kwa sisi wanyonge ndio tunaweza kuja. Waachie, hawana makosa, kwa sababu makosa ni kukosea, lakini kuna wanajifunza, wataelewa tu siku moja. Na vijana wale, eh? Tusiwachukulie vijana kile kitu wanachofanya wanakosea. Kuna vingine wanatakiwa wafundishwe. Unajua Gen Z ni maana yake vijana wasiotumia akili kwa umakini. Sasa sisi tunajua wana akili lakini umakini haupo. Sasa sisi tubidi tuwafahamishe umakini ni huu.
Neno la mwisho kuambia wamama, Mama Chidi Benz amepambana sana juu ya Chidi Benz mpaka leo amekuwa Chidi Benz ambaye tunamuona. Neno lako moja la mwisho.
Wamama wasaidie watoto wao, wasiwaache moja kwa moja. Mama ndo kila kitu. Kumpuuza mtoto wako maanake ni kupuuza maisha yake. Kwa hiyo tuwaombee dua wazee, wazazi wanatakiwa waombee dua watoto wao na wape support. Kama hataki afanye kitu fulani, amwambie kwa njia nzuri na kwa njia ambazo zitapendeza, zitasaidia. Kwa hiyo leo Chidi Benz kaja kumzika mama yake, na ni kwa sababu pia mama yake alikuwa karibu na mwanao. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri na tuombee dua, maanake kufiwa jambo kubwa sana.
Basi nikushukuru brother. Asante sana.